Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri, Unaikumbuka Sauti Yangu. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Derek bado alikuwa katika wakati mgumu. Ni pale ambapo Derek alikuwa anatetemeka akishindwa kuongea, mikononi ameshika kisu. Askari walimkamata tena kwa kesi ya mauaji kwamba amemuua baba yake. Twaribu akajifanya na uchungu, akapiga magoti mara ulipo mwili wa baba yake na akaanza kujiliza tu, baba, nani kakutendea unyama huu? Huyu Derek sitomwacha salama, amekuwa wewe babangu. Wakati huo Irifati alikuwa anaingia nyumbani kwa kina Derek, akakuta Derek akiwa anapiga makelele, mimi sijamuua babangu. Wakati huo alikuwa ameshikiliwa na polisi. Irifati kutupa macho akaona mwili wa mzee Ndevu Mbili uko umetapakaa damu, alafu Twalibu amepiga magoti analia. Akajikuta anaachia chakula ambacho alikuwa amekibeba kwa ajili ya kumletea Derek. Nini kiliendelea? Basi majibu tutayapata ndani ya sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri, Unaikumbuka Sauti Yangu. Mtunzi ni huyu bwana hapa anayekwenda kwa jina la Mogi Shine. Unampata kupitia 0621 302 436. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia 0677 062 012. Mwendelezo wa simulizi unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini unaupata kwa haraka zaidi ndani ya Android application inayokwenda kwa jina la S Mix App inayopatikana ndani ya Google Play Store. Karibu tuendelee na sehemu ya tatu ya simulizi Unaikumbuka Sauti Yangu. Aliongea, sijamuua babangu jamani, naomba mniache. Ni maneno aliyokuwa anaongea Derek akijaribu kufurukuta ili aachiliwe, lakini askari walimshikilia vilivyo. Irifati yeye alikodoa macho na kushindwa hata kupiga hatua. Kifo cha mzee Ndevu Mbili kilikuwa kinatisha kweli kweli. Aliita Derek kwa uoga huku machozi yakimdondoka. Mimi sijaua jamani, niachieni, nasema kwamba sijaua. Derek aliongea kwa nguvu na kusababisha askari wampige virungu pasina kujali kama ni binadamu aliyekuwa anapigwa kila mara, wakati majeraha ya mwanzoni bado hayajapona anaongezewa mengine. Hali ilikuwa inatisha na Derek alipandishwa kwenye gari tena pasina kuongea neno lolote na mpenzi wake Rifati. Twalibu alivyohakikisha kwamba Derek amechukuliwa naye akaamka, na wakati huo watu walikuwa walishajaa baada ya kusikia kelele. Rifati aliuangalia mwili wa mzee Hussein, alilia sana. Watu nao waliuliza kitu gani kimetokea. Twalibu alisimama na kuongea kwa nguvu, sintomsamehe Derek, amemuua babangu mimi. Na ndipo watu wote wakaamini kwamba Derek amemuua baba yake. Mama mmoja aliuliza, inawezekana vipi Derek amuue baba yake wakati amemhangaikia namna hii? Alafu eti alikuwa anampenda baba yake licha baba yake wote na ukorofi wake, lakini alikuwa anamheshimu sana baba yake. Hatujawahi kumwona akikoromeana naye. Hii inawezekana vipi sasa? Sikieni niwaambie nyi watu. Twalibu aliendelea kuwafanulia japo maelezo yake ni ya uongo, na alisema, nadhani juzi mlisikia Derek alinipiga na kutaka kuniua, lakini baba yangu alinitetea na ndipo Derek akapelekwa kituoni. Kilichosababisha baba yangu auliwe leo hii ni kwa sababu baba kumtetea Derek kituo cha polisi, ndio maana Derek alivyotoka kituoni kwa hasira na ukorofi wake akaja kumua baba yangu. Kidogo maneno aliyoongea Twalibu watu waliamini na kusema kwamba yawezekana kweli, maana Derek ni mkorofi na ndio maana amemuua baba yake. Habari zilitambaa mtaa mzima, Derek amemuua baba yake. Mwili wa mzee Hussein ulichukuliwa na askari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Bibie Irifati akatulia, alimfuata Derek kituoni na alimkuta amekaa analia, damu zikiwa zinamchulizika. Aliita, Derek, ni wewe? Kwa nini umefanya hivyo? Derek baada ya kusikia sauti ya Rifati akawa amesimama dirishani, naye alijikongoja kuinuka japo mwili wake ulikuwa umechakazwa kwa kipigo. Derek akiwa analia akasema, Irifati, kwa nini muue babangu na hata nikosee vipi siwezi kumuua? Hii ni kesi imetengenezewa na Twalibu. Niamini mimi Rifati. Rifati hakujibu chochote zaidi ya kulia tena, akaondoka kituo cha polisi pasina kuaga. Alikimbia kwenda kumtafuta Twalibu. Derek akiwa kituoni ndipo akaanza kufikiria maneno ya babake aliyomwambia, mwanangu, naenda mbali kumtafuta mwanasheria, hivyo utaachiliwa kituoni. Pia alimwambia kwamba nitaenda kumwambia mama yako kuwa unaendelea vizuri tuna una mwanamke unayempenda. Vile vile akakumbuka Twalibu alimwambia, kama babako hatufanye maamuzi utaozea jela.
Pale pale Derrick akapata jibu. Twalib alimwambia baba yake ajiue, lakini akikumbuka alivyotizama uso wa baba yake ulikuwa umepigwa na fremu ya picha, tena kioo kilipasuka na kumtoboa jicho. Akajisemea, hapana, Twalib amemuua baba yangu. Basi akaanza kupiga kelele na kuomba achiliwe. Masaa yalisonga na hatimaye mwili wa mzee Hussein ulirejeshwa nyumbani kwa ajili ya mazishi. Ndipo askari walipotoa ufafanuzi kifo cha mzee Hussein. Afande Joe alisema mbele ya umati, poleni na msiba, najua mna majonzi tele kwa mzee wetu Bwana Hussein kupoteza maisha. Mimi kama askari mkuu nimefanya vipimo pamoja na madaktari na vipimo vimethibitisha kuwa Derrick alimshambulia baba yake na kumchoma na kisu. Lakini kabla hajamchoma na kisu alimpiga na fremu ya picha usoni, ndipo akamkita kisu kwenye eneo la moyo. Nisio muongeaji sana, yangu ni hayo tu, tuendelee na taratibu nyingine. Maneno ya Afande Joe watu waliamini, sababu alikuwa ni askari anayefuata haki, huku akiamini kwamba anajituma sana kwenye kazi yake. Basi lawama zote, matusi yote aliishia kwa Derrick na kumwona kwamba ni mpumbavu aliyemfanyia unyama baba yake. Rifati alisimama na kusema, sio haki, Derrick hajamuua baba yake. Afande Joe alisimama na kusema, unanifundisha kazi mimi? Hebu niambie, kama Derrick hajamuua baba yake basi ni nani aliyefanya mauaji hayo? Rifati akapangusa machozi yake kwa kiganja akiwa mbele za umati wa watu na akasema, mimi wakati naenda kituo cha polisi kumpelekea Derrick chakula niliambiwa kwamba ametoka dakika 5 zilizopita na amechukua pikipiki, na mimi nikachukua pikipiki. Nafika nyumbani nakuta Derrick analia baada ya kukuta babake amekufa. Lakini Twalib alikuwepo na askari waliweza kuwahi kumkamata. Kama Derrick amemuua babake, saiweje aliye kama kweli amefanya huo unyama? Atamliaje babake? Na hao askari walitoka wapi na nani aliwapa taarifa kwamba kuna mtu ameuliwa? Derrick sio muuaji. Aliyemuua mzee Hussein ni huyu hapa. Rifati bila uoga akamnyoshea kidole Twalib. Watu wote wakashangaa na kusema, mbona kama vile maelezo aliyotoa Rifati yako sawa kabisa. Twalib kidogo aliogopa na kumtizama Afande Joe. Akamwona Afande naye anapata wasiwasi, huku Afande Joe naye akasema kwenye nafsi yake, huyu mtoto naye katoka wapi tena huyu? Akiendelea kusema haya maneno naye auliwe tu. Akiwa anawaza vile, Twalib akasema, we binti, ina maana unataka kusema kwamba utafiti waliofanya madaktari ni wa uongo? Rifati alisimama uzuri akasema, ndio, ni uongo. Hakuna kitu kisichobadilika chini ya jua, hasa kitu kinachofanywa na mwanadamu. Kwenye ndio atasema sio na kwenye sio atasema ndio. Watu wote walimgeukia Rifati na kusema, umeongea pointi nzuri sana. Lakini Afande Joe akaona hapa akilemaa mambo yataharibika, akaamua atumie cheo chake akasema, askari, mkisikia mtu yoyote akivumisha maneno ya uongo kuhusu kifo cha mzee Hussein, wekeni ndani. Haiwezekani wapuuzi wachache wenye chuki na watu wakashifu jeshi la polisi. Na anasema kwamba wewe binti wewe, na kuonya, ukiongea upuuzi wako utaenda jela. Jeshi la polisi tumeshakamilisha uchunguzi na huyu mzee apumzishwe mahala pema peponi. Afande Joe aliongea na kuondoka. Twalibu mbele za watu akimtizama Rifati akatabasamu kisha akajisemea moyoni, we binti mpuuzi sana. Kutokana na kipigo alichopigwa Derrick, hali ilizidi kuwa mbaya. Macho yamemvimba hadi hawezi kuona vizuri, kichwa kinamuuma. Alikuwa akihema kwa taabu, huku akiomba walau askari wampe vidonge vya kutuliza maumivu, maana hali inazidi kuwa mbaya. Askari walimwambia, wewe ni muuaji tu, ya nini tukutibie? Utapona hivyo hivyo, jiandae kwenda gerezani tu hapo. Baada ya mazishi kupita, Twalibu alirudi nyumbani kwa bibi yake. Alimkuta bibi amesimama mlangoni. Twalibu akamwambia, bibi, unaona nimetoka kwenye msiba alafu wasimama mlangoni, unataka niongee ama nilie tena? Bibi akasema, we mjukuu wangu, hebu niambie ukweli, nani ameua baba yako? Hii nashindwa kuelewa, toka umefika mambo yamekuwa tofauti hapa mtaani. Bibi, sasa nimwe baba ili nipate nini? Haya yote amefanya Derrick, Twalibu alijibu. Bibi akasema, utaikumbuka sauti yangu. Kama mmemsingizia mwenzako kesi sio vizuri. Tambua kwamba kwenye hii dunia mmebaki wawili tu. Twalibu akamwambia, bibi, usitake nicheke. Mie niko peke yangu toka zamani. Nina maisha yangu naye ana maisha yake pia. Twalibu aliongea na kuingia ndani na kumwacha bibi mlangoni. Upande wa pili, mabinti walichaguliwa kwenda kuchota maji kwa ajili ya kuwapikia watu walioenda kwenye msiba. Rifat akiwa mmojawapo. Basi Amin alifuata akamcheka na kumwambia, Rifati, ulikuwa unatulingishia sana Derrick ukajiona kwamba kwenye hii dunia wewe ndo malaika unayependwa peke yako. Hebu niambie, ulisema hautaachana naye sana, sasa hivi yupo sero na Hukumu ikipita anafungwa kifungo cha maisha. Utaenda kuishi naye jela? Maana ndo kifungo cha maisha. Amina alicheka na wenzake wakamcheka Irifati. Irifati akasema, kama nipo hai nitatafuta mwanasheria, lazima haki ifuatwe na Derek sio muuaji. Hapo kisimani mama yake na Irifati alikuwepo. Aliona mtoto aliyemlea anakuelekea sio, akainuka na kumwambia, Irifati, kuanzia sasa sahau kila kitu na umsahau huyo Derek. Kwenye hii dunia hamna haki. Irifati akamwambia, mama, umesahau wema aliotenda Derek kwetu? Lazima tutafute haki ili tumsaidie. Tusipofanya vile, nani atakayemsaidia wakati amebaki yatima? Mama akaona mwanae anakuelekea ni kutafuta kifo, akamwambia, we Rifati bado mdogo sana. Haki ama sheria hutungwa na binadamu, lakini hao hao watu ndio wanaoivunja sheria. Kwenye ulimwengu hamna sheria wala haki. Ulivyosema msibani, ukweli hugeuzwa na kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Achana na kila kitu, msahau huyo Derek. Basi wakina Amina walifurahi na kumwambia Irifati, sikiliza maneno ya mamako wewe. Kwanza Derek hakufai, ni mkorofi na sijui ulimpendea nini. Irifati akachukia na kuondoka na ndoo yake, hakuchota maji akarudi nyumbani. Kutwa nzima alikuwa analia mno. Basi alivyomaliza kulia alipika chakula na kumpelekea Derek kituoni. Derek alivyomwona mpenzi wake akauliza, Irifati, hebu niambie, babangu mshamzika? Irifati akatilisha machozi akamwambia, ndio, tumeshamzika. Derek naye alianza kulia. Irifati akasema, niko tayari kutoa maisha yangu kwa ajili yako ili tu utoke humu ndani. Najua kwamba sio muuaji na hujamuua baba yako. Derek akamwambia, Irifati, sahau kila kitu kuhusu mie. Mie tayari ni muuaji na nitafunga kifungo cha maisha, naomba unisahau. Wacha maisha yangu yawe tu gerezani. Sina baba, sina mama. Derek aliongea na kuondoka akimwacha Irifati dirishani. Irifati aliita, Derek, wewe sio muuaji. Nitatafuta mwanasheria na atasimamia haki. Wakati bibi Irifati anaongea vile, Twalibu yeye anacheka tena akamwambia Irifati, inaonyesha napenda sana sheria na haki. Irifati akamwambia, wewe ndio muuaji na ndio umemuua babako wewe. Twalibu akiwa hapo hapo kituoni akasema, haya, nikisema mimi nimemuua una ushahidi gani? Haya, mimi ndo nimemuua, nikamate na unifunge. Mwambie askari nikamate. Ukweli nimemuua. Kitu gani utanifanya sasa? Irifati alibaki kukodoa macho na kushangaa kama kweli Twalibu amekila amemuua baba yake na yupo kituo cha polisi, hamna hata polisi anakoa. Ikabidi awaambie, nye polisi, mbona mnamsikiliza mtu anasema kwamba ameua na wala hamchukui hatua yote ile? Askari Joe akasema, njoo na ushahidi, kama kweli ameua basi tutamkamata. Kisha askari akaondoka. Twalibu akamsogelea Irifati karibu na sikio na kumnongoneza, sikia wekima, kwenye dunia kinachoongea ni pesa tu na si elimu. Kama huna pesa hamna sheria ama haki itakufuata, ila pesa humaliza kila kitu mbwa wewe. Sauti hii uikumbuke maisha yako yote. Twalibu akamaliza kuongea na kumsukumiza Irifati kisha akaondoka, lakini Irifati naye akaongea kwa sauti ya nguvu, sawa, kama pesa ni kila kitu, tutaona mwisho wako utaishia wapi. Naomba Mungu anipe maisha marefu, siku nije nikutane na wewe utalipa na kwambia. Rifati aliishia kulia tu, lakini Twaribu akapiga simu kwenye ofisi ya mwanasheria akamwambia mwanasheria mmoja anayeheshimika sana, Halo Jafari, mie ni Twaribu hapa, namba yako nimepewa na Afande Joe. Jafari akajibu, ni mimi sawa. Taarifa zako nimeshazisikia bwana Twaribu. Vipi, una kesi labda inakutatiza? Hapana, sina kesi, ila kuna binti moja hivi anakuja hapo kwenye ofisi yako, najua kwamba hana pesa ya kukulipa wewe. Najua hana pesa ya kulipa mwanasheria, ila nataka umwambie kama anataka usimamie kesi yake basi akubali kulala na mimi, na akifanya vile basi mtu wake nitamwachia huru. Jafari akasema, wala usijali bosi, nitafanya kama ulivyoniambia, ila angalia usiniache mikono mitupu. Hakika nchi ama jambo lolote huendeshwa na pesa bwana. Kama huna pesa basi wenye nguvu na pesa watakufanyia visa hadi utaacha mwenyewe. Simu ilikatwa na baada ya muda kupita Irifati aliweza kufika kwenye hiyo ofisi ya mwanasheria akiomba asaidiwe kesi yake. Jafari akamuuliza, we binti, unatoa shilingi ngapi ili nikusaidie kwenye kesi yako? Hapo kwenye hela Irifati akamjibu, naomba unisaidie, sina hata pesa, mpenzi wangu asiende jela. Irifati alipiga magoti huku akiomba na machozi yakimtoka. Jafari aliinama akamshika mikono na kumwambia, we binti kweli ni mjasiri sana, lakini angalia hii ofisi inabidi tulipe kodi. Mbali na hivyo, si unaona kwamba umeingia hapa umekutana na upepo, kuna hisia hapa, kiyoyozi safi kabisa. Irifati akajibu, ndio, kuna kiyoyozi kizuri, ila naomba unisaidie mpenzi wangu ila naomba unisaidie mpenzi wangu amesingiziwa, yeye sio muuaji.
Jafari akacheka na kumwinua Rifati akamwambia, sikia mdogo wangu, kwa hilo siwezi kukusaidia kabisa. Kama nikisema nimsaidie kila mtu akija akijiliza hapa namsaidia kesi yake, basi familia yangu itakufa maskini. Kwa kuwa huna pesa, kuna mtu hapa na kuunganisha naye, utaenda kuona naye na atakusaidia. Yeye ana pesa pia, ana nguvu kubwa sana kwenye kituo cha polisi na ana nguvu pia kubwa mahakamani. Endapo mtaelewana, naamini kwamba mtu wako atatoka haraka sana. Rifati alishukuru sana kwa kuunganishwa na huyo mtu, kisha akapewa namba. Rifati pasina kujua ni nani akazipokea na moja kwa moja akanunua vocha na kuweka na kumpigia. Twaribu akiwa moja ya hoteli nzuri amejipumzisha, alipokea simu na kuanza kuongea. Nani na una shida gani? Rifati akaanza salamu, shikamoo. Mimi naitwa Rifati, nimepewa namba yako na mwanasheria amesema kwamba unaweza kunisaidia katika kesi yangu. Twaribu kusikia jina Rifati akatabasamu na kumwambia, nipo hoteli ipo Mkwakwani hapa, kama unaweza kuja ukanielezea vizuri nitakusaidia. Basi Twaribu akampa maelezo Rifati, na wakati wa Rifati hajajua kama huyo alikuwa ni Twaribu. Basi akachukua usafiri hadi eneo aliloelekezwa. Alifika moja kwa moja hadi chumba cha Twaribu. Rifati alivyomuona tu Twaribu akaanza kurudi nyuma, akasema hapana, nitakuwa nimekosea mlango, sio wewe, sio wewe ambaye nilikuwa nataka kuonana naye. Twaribu hakuwa na papara, akamwambia sawa, mtafute ambaye ulikuwa unataka kuonana naye. Basi Rifati akapiga simu na hapo hapo akashangaa inaita. Alivyotazama hiyo simu alikuwa ameishika Twaribu. Twaribu pasipo na hofu akatabasamu na akamwambia, ni mie. Akamshika mkono na kumuingiza ndani akamwambia, ehe, unampenda sana Derek eh? Rifati akamjibu, haikuhusu. Twaribu hakutaka kuvuta maneno akamwambia, sikia wewe Kima, sikulazimishi, ila ukweli ni kwamba mzee Hussein nimemuua mimi kwa sababu alinikosea wakati nikiwa bado mdogo tu, na huyo Derek wako ananichukiaga, na mimi nikaona kwamba kwa kuwa ananichukia ili tusiendelee kuonana wabaya, na nikaamua tu kwamba nimpe hiyo kesi aende jela maisha yake yote huko. Na pia najua kwamba akiwa huko jela wala sitaonana naye tena. Rifati akamwambia, kwa nini unamfanyia hivyo ndugu yako? Sina undugu naye mimi, ila kwa huruma yako tunaona kwamba unateseka sana. Kama unataka nimwachie huru, ulale na mimi muda wa nusu saa tu, sababu huna pesa ya kunipa, na ukifanya hivyo basi Derek ataachiliwa upesi sana. Wale askari niliwapa pesa, na kama pesa inaongea ujue Derek atauzia jela. Pia mawakili wote nimewapa pesa. Kama unatafuta mwanasheria utahangaika, na mwisho wa siku Derek ataenda tu jela. Ila kama nataka maisha yake yaishie jela ni uamuzi wako tu. Hivyo chagua kunyoa ama kusuka. Nakupa siku 3, na hizo siku zikipita nitaondoka kurudi da. Shika ufunguo hapa, siku ukipata maamuzi njoo katika hiki chumba nilishakilipia. Utaingia, utaoga, utajiweka safi, nikija basi napata huduma safi kabisa. Bibi Rifati hakujibu chochote, alitoka amechoka na ufunguo akauacha hapo, akawa anawaza moyoni na kujisemea haiwezekani. Ina maana wakati wote natunza usichana wangu kwa ajili ya mume wangu mtarajiwa ili nimtoe Derek lazima ndani na Twaribu nusu saa? Hapana, hapana. Rifati alizidi kuwaza na kujikuta akilia. Wakati yote anayafanya Twaribu yupo juu ya ghorofa anamwangalia tu akihangaika na kujisemea moyoni, najua kwa haraka haraka hawezi kukubali, ila atajileta tu mwenyewe. Wakati Rifati anatoka kwenye hiyo hoteli, Amina naye anaingia. Wanapishana tena. Amina akamwona akamuuliza, we maskini, unakuja kufanya kwenye hoteli ya bei ghali kama hii? Rifati hakujibu chochote, akaondoka akiwa analia. Basi Amina alikutana na Twaribu akamuuliza, vipi, mbona amepishana na Rifati nje hapo analia na hata tembe yake yenyewe anajivuta, tuna shida gani? Twaribu akiwa ameshika glasi ya waini akamwambia, achana naye, amekuja kuniomba nimwachie Derek kituo cha polisi. Amina akauliza, ehe, umemjibuje sasa, maana amechoka mno yani. Twaribu alimvuta Amina kitandani na kumwambia, hayo achana nayo, nataka usiku wa leo niutumie na wewe. Amina kusikia vile akatoa jicho akatabasamu kwenye nafsi yake na kusema, kama Twaribu amenipenda basi umaskini kwa heri. Twaribu akamvuta ile wanataka kukutanisha lips, simu ya Twaribu ikaita. Hapo hapo Twaribu akagaili kufanya kile kitendo na kupokea simu. Sauti ikasikika kumwambia, bosi, mzigo wako kutoka Zanzibar ulishafika Tanga bandarini, hebu njoo ukague tulipie kabisa. Yalikuwa ni masuala ya kibiashara, maana Twaribu ana vibiashara vyake ambavyo anamsaidia mzee Arfani. Basi Twaribu akainuka na kuvaa nguo akamwambia Amina siku nyingine na wahi kazini. Twaribu akatoa pesa nyingi kama 200,000 hivi akamtupia Amina na kumwambia, chukua hiyo hela ya nauli, nikiwa free basi nitakuita tena. Amina hakuamini macho yake, akazipokea zile pesa kisha akatoka yeye akaenda nyumbani na Twaribu akaenda kwenye safari zake.
Zilipita siku mbili, Irifati hali wala hanywi, anamwaza Derek namna ya kuweza kumtoa selo. Akakumbuka kitu alichoambiwa na Twalibu, ili Derek aachiliwe lazima ashiriki naye tendo la ndoa. Irifati akawa ni mtu wa kulia. Amejaribu kutafuta mwanasheria lakini hamna anayemsikiliza. Hapo ndipo alijikuta akiamini maneno ya Twalibu, kwenye hii dunia kitu chenye nguvu ni pesa na si sheria wala haki. Hatimaye siku ya tatu ndo siku ya mwisho aliyokuwa amepewa na Twalibu. Aliamua kwenda kituo cha polisi kumwona Derek. Irifati anafika akakuta Twalibu akiwa anapandishwa gari anapelekwa gerezani kusubiri hukumu. Kwa kuwa ni mhalifu kwenye tuhuma za uuaji, kutokana na uzito wa kesi ya mauaji inabidi aende gerezani kusubiria hukumu. Irifati aliangua kilio baada ya kuona mpenzi wake akihamishwa, ikabidi aombe askari ili aongee na Derek. Kweli aliruhusiwa. Derek akamwambia Irifati, tafuta maisha mazuri, sahau kuhusu mimi. Wacha maisha yangu nitumikie tu jela. Irifati machozi akimdondoka akamwambia, hapana, lazima urudi uraiani. Nitafanya jambo na lazima uachiliwe tu. Naenda kukutana na. Kabla Irifati hajamaliza, Derek akawa amepandishwa kwenye gari na safari kuelekea gerezani. Pale pale Irifati alianza kukimbia huku akisema, Derek, lazima nikusaidie. Natoa maisha yangu sadaka kwa ajili yako. Ukishatoka sitaonana na wewe tena. Nitaenda mbali kuficha aibu kwa kuwa utakuwa salama, basi nafsi yangu itakuwa na furaha tu. Kuliko maisha yako yaishie jela, bora nijitoe tu sadaka kwa ajili yako. Najua kwamba hutonipenda tena. Lakini Derek naye akajisemea kwenye nafsi yake, Rifati, yote tuliyofanya pamoja na wewe fanya kama ni ndoto tu, sahau kila kitu. Tukija hotelini ambako aliko Twalibu alikuwa anapanga nguo zake, anaondoka Tanga na kurudi Dar es Salaam. Akiwa anapanga nguo akajisemea, huyu pimbi Rifati na maana amekataa kutoa sadaka maisha yake kwa ajili ya Derek. Wacha kaozee jela huko. Na hata kama akitoa sadaka maisha yake, swala la Derek kuozea jela litakuwa pale pale. Nataka nimharibie kila kitu Derek mimi. Sauti ya mlango kigongwa ilisikika. Twalibu akauliza, nani wewe? Hamna mtu aliyejibu chochote, ukimya ukatawala. Mara tena mlango ukagongwa na Twalibu akasogelea na kufungua. Alishangaa kumwona Irifat akiwa amesimama mlangoni. Twalibu akasema, wow, hayo ni maamuzi sahihi. Hebu ingia ndani mtoto mzuri, usaidie maisha ya Derek. Irifati akaingia ndani moja kwa moja kitandani akakaa. Twalibu akamwambia, sina muda wa kupoteza. Napanda ndege saa 6, najua kwamba umekuja hapa ukiwa na maamuzi sahihi. Vua nguo mwenyewe halafu jilaze kitandani. Irifati hakuwa na chaguo, machozi yanamdondoka, anatoa sadaka mwili wake, anavunja usichana wake kwa ajili ya kumsaidia Derek. Jamani. Upande wa pili Derek alishafikishwa gerezani. Askari wa magereza wanampokea. Askari mmoja anasema, huyu anaonekana mkorofi kweli eh? Basi ngoja nimpeleke kwanza kwenye gereza la waliko akina Chedo Ababe, akageuzwa kuwa mke, akaribishwa maisha ya gerezani sasa. Yes, kafanya mauaji. Kama kweli kidume akapambana na akina Chedo kule, na akishindwa anageuzwa mke. Ukweli Derek akapelekwa kwenye iko chumba kwanza kina giza kweli kweli. Sauti za njemba zikasikika na kila mmoja akasema, jamani, huyu atakuwa mke wangu mimi. Yaani wanamgombea Derek. Ide Derek anaingizwa, likamatwa gwando la kifungwa likachanwa, suruali ikaanza kuvuliwa. Wakati huo Derek ana hali mbaya kutokana na kipigo alichopigwa, hakuwa na nguvu ya kujiokoa kwa babe wale. Kwa Irifati naye anamalizia kuvua nguo ya mwisho ili Twalibu akamilishe alichokuwa amekisema ili amwachie huru mpenzi wake, wakati Derek anakutana na mabaraa. Bwana bwana bwana. Twalibu alimtizama Irifati baada ya kuvua nguo, hasa maeneo ya kifuani. Alibaki kwenye mshangao, maana alivutiwa na umbile la Irifati. Naye hakuwa na huruma, akachukua simu yake na kuanza kumrekodi video. Baada ya hapo alianza kufanya tendo. Irifati kwake alikuwa ni maumivu makali mno, kwa kuwa ni mara yake ya kwanza kushiriki tendo, hivyo alisikia maumivu na kujisemea moyoni, Derek, nisamehe, nafanya hivi kwa ajili yako. Upande wa pili Derek naye anataka ugeuzwa mke gereza la wanaume, ndipo akatokea mbabe mmoja mwenye sura iliyokomaa na inaonesha amepitia kwenye wakati mgumu sana. Kwanza aliwapiga wafungwa waliotaka kumfanya Derek mke wao gerezani. Baada ya kuwapiga wenzake, alivyomtazama Derek machoni aliweza kumtambua. Akaita, Derek, imekuwaje umefika huku? Derek naye alishangaa na kujiuliza nani anayemjua gerezani, wakati huo akiwa ameshikilia suruali yake ambayo ilikuwa inataka kuvuliwa. Baada ya kumtizama aliweza kumfahamu, akajikuta akiita, Adamu.
Basi yule mfungwa aliyemsaidia Derek alimuinua Derek kisha akamwambia ajiweke vizuri, na baada ya hapo Adam akawaambia wafungwa ambao walikuwa kwenye sero hiyo, sikieni, huyu ni mdogo wangu. Nikisikia mtu yote amemgusa hata kumparamia kwa bahati mbaya, sitamwacha salama. Nitamvunja mguu ama kutoa uhai wake kabisa. Mmenisikia? Na ambao mlitaka kumgeuza mke wenu, kuanzia leo kila mkipata chakula, kisha chakula chako unagawa nusu na mgao ya Derek na nusu unakula wewe. Wafungwa wengine walishindwa kuelewa Adam amekuwaje mwema kwa huyo mfungwa mpya, na wengine waliwaza au anataka yeye amfanye mke wake. Chedo ambaye alikuwa ni mmoja wa wafungwa waliotaka kumfanyia unyama Derek alipiga ukuta ngumi akasema, Adam wewe boya kweli. Hiyo haiwezi kutokea kwangu hata kidogo. Adam akatabasamu na kusema, sawa, tuone kama itatokea. Chedo alikaa chini kwa kijisemea, Adam lazima nikupige na nikipata upenyo nikuue kabisa ili nitawale gereza. Derek hali yake sio nzuri, aliegemea ukuta huku akihema. Adam akamwambia, bwana mdogo, imekuwaje ukaletwa huku japo najua kwamba ni mbabe korofi la mtaa, unajua taarifa zako nazo eh? Sasa imekuwaje ukaletwa huku ama umeua mtu nini? Derek hakumficha Adamu, akamweleza Adamu kila kitu kuwa ametengenezewa kesi na kumwambia kwamba kuna mtu amemuua baba yake ambaye ni ndugu yake kabisa. Adamu alisikitika sana baada ya kusikia mzee Hussein ndevu mbili amefariki. Machozi yalimtoka hadi Derek akaogopa na kumuuliza, bro, mbona lia? Tatizo nini? Adam aliyafuta machozi akamwambia, Derek, nina deni kubwa sana kwako. Sijui nitalipa vipi wakati nipo gerezani. Ila wewe ustahili kuwepo huku. Kama hujaua basi umepewa kesi, lazima nifanye jambo. Derek akauliza, unataka kufanya jambo gani? Adam akamtizama Derek na akaanza kumhadithia. Miaka kama 18 iliyopita baba yako alikuwa ni tajiri mno Tanga. Kila mtu anamjua Hussein ndevu mbili. Na kipindi cha mama yangu alikuwa akija kwenu kuomba chakula. Babako hakuwa mchoyo kwa mama yangu. Alimfungashia unga, mafuta, mchele na kila kitu na bure kabisa yani. Mama yangu alikuwa ni maskini wa kutupwa, na baada ya babangu kufariki maisha mama yangu yakawa ni magumu, lakini baba yako hakuwa na roho mbaya. Alimfanya mama yangu kama mdogo wake na alikuwa akimpa mahitaji yake yote yani. Kipindi hicho mimi nilikuwa nasoma. Basi daftari ikiisha napata kwenye duka la baba yako. Kwanza baba yako anachukua mfuko wa madaftari yangu anakagua nilikojifunza kwa siku hiyo. Akikuta nimekosea anawaambia wafanyakazi wa dukani waendelee kuhudumia. Basi yeye ananiingiza kwenye chumba cha kupumzika, ananifundisha kusoma na baada ya hapo ananipa biskuti na juisi na kula, alafu ananipa pesa ya kwenda kula kesho shuleni. Baba yako alinilea mie kama mtoto wake na nilisoma shule kama mtoto wa kitajiri. Mama yangu alikuwa rafiki wa mama yako. Basi baba yako hakuwa na nia mbaya na mama yangu. Alimpa kila kitu. Hadi mamake mpuuzi Twalib alihisi mama yangu anatembea na baba yako na ndipo akataka kumuua. Derek alimtizama Adamu na kumuuliza, kwa hiyo ikawaje? Ndo alimuua mama yako ama? Adamu akajibu, hapana, hakumuua. Ila mimi nilikuja kugundua baba yako alimfanya mama kama mdogo wake kabisa. Adamu akaendelea kumsimulia Derek huku akiwa amepumzika gerezani. Kuna siku wakati natoka shule nilimkuta baba yako akiwa amesimama na mama yangu akiwa wako wawili tu. Nikasema wacha nisikilize, huenda ni kweli maneno ambayo yanasemwa mtaani mama yangu anatembea na Hussein. Yakawa ni ya kweli, lakini ilikuwa sio kweli. Babako alimwambia mama yangu kuwa wakati babangu anapoteza maisha alimwambia kwamba amsaidie kulinda familia yake hadi nitakapokuwa na kuweza kujitegemea. Ndipo babako alimwambia kwamba usijali rafiki yangu, nitafanya hivyo. Babangu alikuwa ni mlinzi wa duka la baba yako, na ndipo alipouliwa na majambazi, alipigwa na kukatwa na mapanga maeneo ya tumboni. Baba yako aliposikia kilio na yowe kwenye duka lake alitoka na gobore na alipiga risasi la majambazi wakakimbia. Hapo aliweza kumkuta baba yangu mia akiwa na hali mbaya sana. Mzee Hussein alijaribu kuokoa maisha ya baba yangu lakini ilishindikana, maana alikuwa amekatwa tumbo na utumbo ukawa umetokeza kwa nje. Ndipo wewe ulipoingia ndani ya chumba na baba kuchukua dakika nyingi akapoteza maisha na kumwachia jukumu la kulinda mimi pamoja na mama. Derek akamwambia Adamu, basi nisamee mie, maana baba yangu si alimwajiri baba yako kazi ya hatari sana na kupelekea kifo. Adamu akacheka na kusema, dogo, hapo umezingua. Utaniombaje msamaha wakati hiyo kazi ambayo babangu alikuwa anaifanya ndio imesaidia sana familia yetu? Derek akamwambia, hapana, ilikuwa ni kazi hatari. Huoni kwamba umempoteza baba yako mapema? Sio hivyo Derek. Baba yangu alikufa kishujaa, lakini maisha mama yangu yalikuja kuwa magumu mno baada ya baba yako kufilisiwa duka na mama yako kuuliwa. Na pia baba yako alivunjwa mguu. Si unaona alikuwa anatembea mguu mmoja kama anauvuta hivi? Ilikuwaje sasa mama yako akaishi maisha magumu? Derek aliuliza kwa akimtazama Adamu usoni. Adamu akamwambia, mama yako aliuliwa na Hadija ambaye ni mama yake na Twalibu. Hilo nadhani nalitambua. Ndio, nalitambua, Derek alijibu.
Basi toka siku babako alifilisiwa, watu zamani walikuwa hawaweki pesa benki kama sasa. Hivyo pesa zake zote alikuwa anazihifadhi ndani. Basi huyo Hadija baada ya kufanya mauaji akachukua pesa akaenda kupakia kila kitu kwenye maduka yote mawili. Akamwacha babako mtupu kabisa. Tena babako naye alitakiwa awe marehemu, sema tu Mungu mkubwa. Babako alipigwa na jiwe kubwa sana maeneo ya mbavuni, akachomwa na nondo tumboni, akavunjwa na mguu. Derek akauliza, hivyo vyote huyo Hadija alifanya mwenyewe ilikuwaje? Adamu akamwambia, hakuwa peke yake, alikuja na watu na walimfanyia unyama babako. Basi mama yangu alikulea wewe ukiwa na miaka 3, wakati huo mimi nilikuwa ni mkubwa na kama miaka 11 hivi. Tena babako amenipeleka shule kubwa, nasoma shule ya boarding. Kipindi cha miezi 3 baada ya tukio kutokea, mie si nilikuwa sipo, nashangaa kwamba sipati matumizi shuleni. Nikaanza kuchukia, nikahisi labda babako hataki tena kunisomesha. Baada ya mimi kufukuzwa shule nikamwite mzazi, hapo ndipo nikakutana na mabalayo. Mamangu akimuuguza mzee Hussein akiwa hajitambui, na we hapo ukiwa uko unamlilia tu mama yako, yani bado kadogo miaka 3 nalia mno yani. Mama yangu alikopa pesa nyingi sana kuokoa maisha baba yako. Hatimaye ilifanikiwa na kurejesha uhai wake tena. Alilala kitandani kwa miezi 6 baba yako. He, sasa ikawaje baada ya baba kuamka kitandani? Derek aliuliza. Adam alikaa vizuri akanyosha miguu yake na kumwambia, hapo ndipo mamangu alipoingia kwenye matatizo. Watu waliomkopesha pesa kwa ajili ya kumtibu baba yako wakaanza kumdai kwa fujo sana. Mama ilibidi auze nyumba yetu awalipe, lakini hakumaliza madeni. Baba yako alikuwa na nyumba mbili kubwa akaziuza, alikuwa na kigari fulani hivi nacho akauza akalipa madeni. Baada ya hapo baba yako alibaki mweupe maskini wa kutupwa. Derek ikabidi amke na kumwambia Adam, hebu acha stori zako za uongo bwana. Inakuwaje sina kumbukumbu za mama yako kama kanilea mimi? Na mbona sikumbuki? Mimi nakumbuka babangu alinilea tu, na acha kunidanganya bwana. Sikumbuki habari za mwanamke yote kunilea mimi. Adam baada ya kusikia yale maneno ya Derek aliinuka na kumkata kibao kizito, akampiga na ngumi ya tumbo. Derek akadondoka chini na kuanza kutema mabonge ya damu. Kile kibao kilimfanya Derek kujisikia kizunguzungu na kuna kumbukumbu zikaanza kumjia. Akiwa mdogo alikuwa akilia huku akiwa ameshikilia kitenge, alikuwa anaita mama, mama. Lakini kuna mwanamke alikuja na kumwambia, wewe kwa sasa utaniita mama, maana mama yako ameenda mbali sana hatarudi tena. Basi zile kumbukumbu zikaishia hapo. Ile sura ya huyo mama hakuiona yote, ilikuwa inamjia kuanzia miguuni hadi shingoni, uso hauoni vizuri. Wakati Derek anatema damu baada ya kupigwa kile kibao, wafungwa walikuwa wanacheka na kusema, dogo una kiburi sana, umesaidiwa alafu unamkoromea Adamu, atakuua. Adam aliinama na kumuinua Derek na kumwambia, dogo usirudie kuniambia vile, usijifanye umkumbuke mama yangu wakati alikufa kwa ajili ya kuokoa maisha yako wewe. Derek akiwa na hali mbaya akamshika Adamu mguu na kumuuliza, inakuwaje simkumbuke mama yako aliyenilea na wala sina kumbukumbu? Niambie ilikuwaje sasa? Kabla Adamu hajamwambia chochote, askari magereza akaja na kumwambia wafungwa tokeni nje, leo kuna kazi ya kubeba magogo na kupakia kwenye gari. Basi wakaanza kuswagwa kama ng'ombe. Upande wa pili, Twalibu alikuwa anamaliza kazi yake. Irifati alikuwa akilia. Twalibu akainama na kumsogelea usoni kisha akacheka na kusema, kweli wewe kabinti kajinga sana. Yaani umekubali kuvua nguo kisa Derek? Irifati akamwambia kwa upole huku machozi yakimdondoka, sasa nadhani umefurahi, naomba muachie Derek huru. Si nimekutimizia ulichokuwa unakitaka? Twalibu akatabasamu na kumwambia, unafikiri tayari nishamaliza? Subiri nifanye jambo lingine. Irifati akiwa kitandani amejifunika shuka, alitazama pembeni damu zikiwa zimetapakaa. Wakati huo Twalibu amepiga simu. Baada ya dakika 2 Twalibu alichukua pesa nyingi maburungutu akaweka kwenye mkoba wa Irifati. Irifati akauliza, hizo pesa unaziweka kwenye mkoba wangu za kazi gani? Mimi sihitaji pesa zako, nataka tu mwachie huru Derek. Twalibu akachukua vidonge viwili akameza, kisha akacheka na kumwambia Irifati, kwa kuwa wewe ni mjinga, nataka nikufanyie jambo. Utajua mwenyewe na hutamkumbuka Derek, na hapo nitakuwa nimekusaidia kujitoa kwenye kifungo. Rifati akamuuliza, una maana gani kusema hivyo? Kabla Twalibu hajajibu chochote akadondoka chini na kuanza kutoa povu zito mdomoni. Rifati akiwa anashangaa, mara mlango ukafunguliwa, akaingia Amina akiwa na mabinti wanne wa kijijini, vile vile na askari watatu. Maskini Rifati akiwa juu hili wala lile akakamatwa kwanza. Amina kamnasa vibao mfululizo na kumwambia, we kichaa maskini mkubwa, baada ya kukosa pesa za Twalibu umeamua uje umuue, si ndio?
Na umejiridhisha mwili wako umemtumia alafu umempa vidonge vya sumu ili umue? Rifati baada ya kusikia vile ndipo akakumbuka Twalibu alimeza vidonge na kumwambia baada ya dakika 2 utaona kitakachokutokea. Rifati akashushwa kitandani akiwa mtupu, mapaja yake akiwa na michirizi ya damu. Hakika ulikuwa ni udhalilishaji, na ndipo askari mmoja akashika mkoba, alipofungua alikuta pesa zimejaa. Askari akasema, jamani, si mnaona huyu binti ni mwizi? Amempa sumu Twalibu ili amuue na amchukulie pesa hizi, na tayari tumeshapata kumdhibiti. Hebu fungeni pingu tumpeleke kituoni. Askari mmoja alishika mashuka akayatizama na kusema, jamani, huyu binti si kwamba ndio mara yake ya kwanza kufanya tendo la ndoa, ni mwongo huyo. Huyu ni kahaba mzoefu na amemwagia rangi nyekundu ili ionekane kwamba alikuwa ni bikira. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa Rifati pasina kujua kwamba ametengenezewa kesi. Wakati huo Twalibu amechukuliwa upesi kupelekwa hospitali, maana povu zilikuwa zinamtoka mdomoni huku akikoroma, mwili wake umelegea vile vidonge alivyokuwa amevitumia. Kwa Rifati ni maumivu, alivaa nguo zake huku akichukuliwa na polisi huku akitembea kwa shida, maana ndo siku yake ya kwanza kuingiliwa kimwili. Askari walimburuta na kumwita, we kahaba, unajifanyisha nini? Tembea vizuri wewe. Rifati alilia na kukumbuka maneno ya Twalibu alimwambia, mimi nitakufanya utoke kifungoni, utajua mwenyewe. Hapo ndipo Rifati akaamini kwamba ametengenezewa kesi. Taarifa zilisambaa kijiji kizima, akina Amina na wenzake walisambaza kuwa Rifati amelala na Twalibu na alitaka kumuua kwa kumwekea sumu. Hakika kila mtu alishangaa na watu wakimwona Rifati kwamba ni shetani. Zile taarifa zilimfikia mama yake aliyemlea, yani Nusra. Alisema kwamba hapana, siwezi kuamini. Huyu binti kwa nini amefanya ujinga kama huu ili kupata pesa amsaidie Deriki kutoka jela? Nusra aliumia, alilia sana na kujilaumu kwa nini amemlea. Mamake Nusra akiwa analia na akina Amina na wenzake walimfuata na kumwambia, we maskini unalia nini wewe? Wakati mwanao ni kahaba tu. Kumbe unamfundisha binti yako tabia mbaya. Anataka kumua Twalibu. Hakika kwa hili siwezi kumsahau yani. Mdada mwingine naye akadakia, we kwanza wakuja tu. Ulikuja kama mtu mwema, kumbe unamfundisha binti yako ujambazi na kuambia kwamba mimi ndo Aisha, baba yangu mwenyekiti. Nitamwambia na atakufukuza kwenye hichi kijiji. Mamake na Rifati hakuwa na la kusema, watoto wadogo wanamtukana hadi matusi ya nguoni. Upande wa pili, Twalibu akiwa hospitali akiwa amelala, dokta akaingia na kumwambia, kwa nini umefanya huo mchezo? Twalibu akacheka na kumwambia, hivi vidonge havina madhara yote yale. Sio vidonge kama mnavyoviona, hii ni sabuni tu imetengenezwa kama vidonge. Kwa hiyo ukiweka mdomoni, ukigusa tu mate na mongonyoka, basi povu linakuwa linatoka. Basi mimi nilijilegeza tu, ukweli nipo salama. Twalibu akalipa pesa za usumbufu kwa madaktari kisha akatoka. Kumbe amemchezea mchezo Rifati ili kumfanya apate aibu ili ajiue mwenyewe. Twalibu baada ya kutoka hospitali akajisemea, sitaki kuona mikono yangu, bora mtu ajiue tu peke yake. Akatoka moja kwa moja hadi hotelini ili akajipumzishe. Alichukua simu yake ambayo alimrekodi Rifati akifanya tendo kisha akatabasamu na kujisemea, sasa hii video nikimuonesha Deliki atachukia, alafu nitampa vidonge atajua, na Rifati naye atajua. Basi mpaka hapo sitakuwa na kisasi na mtu mwingine yote yule, nitaishi kwa amani mimi. Mama Rifati hakutulia, aliamua kwenda kituo cha polisi na alifanikiwa kumuona mwanae. Rifati alikuwa na aibu, hataki kumtizama mama yake. Mama aliongea kwa ukali sana, kwa hiyo umeona kuwa mtu ni jambo jema ili upate pesa ukamwokoe Derek? Mama akiwa amefura kwa hasira alimuuliza binti yake. Rifati akaita, mama, sio hivyo, sikuwa na nia mbaya. Kabla hajaeleza mama yake akamwambia, kimya, sitaki hata kukuona, na kuanzia leo mimi sio mama yako. Taarifa zimesambaa mtaa mzima, mimi naonekana kwamba nakufundisha ukahaba. Kuanzia leo mimi sio mama yako. Mama aliongea na kutoka sero, machozi yakimtoka. Kiukweli inaumiza, mtoto uliyemlea kwa tabu leo hii anamtia aibu mtaa mzima. Pia mama akawa na makosa, hajampa nafasi binti yake amweleze ukweli. Bwana bwana bwana. Rifati alilia kwa uchungu, hakuna mtu atamwamini. Atamweleza nani amwamini? Je, Derek akisikia ametoa mwili wake kwa ajili ya kumsaidia naye atamwamini? Maswali alijiuliza Rifati hakupata majibu, alilia na kuona kila kitu kimeharibika. Akiwa analia mara askari akaja naye akafungua sero na kumwambia, upo huru, toka na uende nyumbani. Rifati akashangaa, akainuka ili atembee, lakini alikuwa anasikia maumivu makali sehemu za siri. Alijitahidi na kutoka nje ile anafika na shangaa kumuona Twalibu yuko anapiga stori na askari, tena wanacheka kweli kweli.
Akapata hasira na kujiuliza, nani amenitoa humu ndani? Mbona nimeachiliwa kirahisi rahisi au ni mtego? Mara sauti ilisikika ikiita, we binti, hebu njoo mshukuru Twalibu ndo amekutoa humu ndani, la sivyo ungeozea jela kama Derek wewe. Yale maneno yalimuumiza Irifati, akaondoka pasina kuongea na mtu yoyote. Lakini Twalibu alimfuata akamshika mkono. Irifati hataki hata kumuona. Twalibu akamwambia, nimekusamehe, wewe uishi maisha yako tu, sitakusumbua. Ila Derek atauzia gerezani, maana nilikuwa na nafasi moja tu, Derek awe huru ama wewe. Na wewe sijui kwamba utaishi vipi, maana mtaa mzima anakuongelea kwamba ni aibu kubwa. Twalibu akaingiza mkono mfukoni akatoa kichupa akamshikisha Irifati na kumwambia, hiyo ni sumu. Ukiona watu hawakuamini ama ukiona aibu sana kunywa hiyo, ndani ya dakika 5 tu utakuwa marehemu. Alafu Twalibu akaingia kwenye gari na kuondoka. Rifati akarudi nyumbani. Kwanza alipofika kwa Bikifaru alimkuta amesimama nje. Bikifaru alimsogelea Rifati na kumwambia, kahaba mkubwa wewe, unataka kumua mjukuu wangu? Kuanzia leo tusijuane tena. Tena ukiniona pita mbali nitakuua. Bibi alimsukuma Rifati akadondoka chini. Rifati alikuwa akitembea kwa tabu mtaa mzima, watoto walimfuata nyuma huku akiimba kahaba, kahaba, kahaba. Rifati akaona dunia imekuwa chungu. Alifika nyumbani akamkuta mama yake analia. Mama alivyoiona sura ya Rifati aliinuka na kumkata vibao kwa hasira kweli kweli, akamwambia, sitaki kuona, toka hapa. Rifati alipiga magoti kwa kilia akimwomba mama yake amsamehe. Mama aliingia ndani akajifungia mlango, hataki kumsikiliza mwanae. Rifati alisogea mlangoni akiwa analia, aligonga mlango na akamwambia, mama, sio hivyo, fungua mlango nikueleze. Najua nimekosea, ila nipe nafasi nikueleze mama. Mama hakutaka kumsikiliza tena Rifati. Alipanda kitandani akalala, naye anaumia kweli kweli. Rifati akiwa nje, Amina na wenzake walifika. Kwanza Amina alimrukia na kuanza kumpiga kumwambia, haiwezekani umfanyie hivyo mpenzi wangu na kuwa Rifati. Mwili wa Rifati haukuwa na nguvu, basi alishambuliwa na mabinti wanne walimpiga. Zile kelele zilikuwa zikimsumbua mama yake na Rifati. Akachungulia akaona binti yake huko chini anapigwa. Mama akajisemea, siwezi kwenda kumsaidia mimi. Upande wa pili gereza aliko Derek kuna askari walimfuata Derek na kumwambia, twende huku, kuna mgeni wako amekuja kukuona. Derek akauliza, wa kiume au wa kike? Askari akamwambia, ni wa kike. Derek kusikia wa kike akajua ni mpenzi wake Rifati, akatoka upesi. Ile anafika anakutana na sura ya Twalib amekaa na msubiri tena akiwa anacheka. Derek akiwa amesimama akamwambia, aisee, sitaki kuongea kitu chochote na wewe, ondoka tu. Twalib akamwambia, sawa, kama hutaki kuongea na mimi, je, habari za Rifati hutaki kuzisikia? Wakati huo Twalib akiwa ameshika simu tena ameifungua sehemu ya gallery yenye video, na kwenye simu yake kuna video amerekodi Rifati wakiwa wanafanya mapenzi. Twalibu kwa dharau akamwambia, kaa basi tuzungumze, hata kama wanichukia ila kaa tu tuzungumze. Ukweli Derek akakana kumwambia, unataka kunipa taarifa gani kuhusu Rifati? Twalibu akamwambia, kama unampenda Rifati kubali kujiua tu mwenyewe ili abaki salama. Derek alicheka na kumwambia, sina huo muda, maisha yangu yatakuwa gerezani. Twalibu akamwambia, Derek, wewe ni mpumbavu, hebu angalia hii video. Wakati Twalibu anajiandaa kumuonesha Derek ile video, upande wa pili mwenyekiti alifika nyumbani kwa kina Irifat akaamua ugomvi. Irifat akiwa anatokwa na damu puani baada ya kupigwa na Amina pamoja na kundi lake. Mwenyekiti akatoa barua na kumpa Irifat na kumwambia, soma hii barua. Irifati akiwa na hali mbaya akapokea, akajisemea kwenye nafsi yake, humu kwenye hii barua kuna nini? Ni kitu gani kimeandikwa? Je, ni nini kimeandikwa ndani ya hiyo barua na kipi kitaendelea? Derek atachukua maamuzi gani mara baada ya kuona video ya Irifati akifanya mapenzi na Twalib? Na mwenyekiti ameleta barua kutoka kwa nani na ina ujumbe gani ndani ya ile barua? Na yeye ameshapewa sumu Irifati kwamba mambo yakimzidia akiona kila mtu hamuelewi, basi aweze kuyaondoa maisha yake kwa kujinyonga, kunywa sumu ambayo na dakika 5 toka ameshafariki. Mambo yalikuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya simulizi yetu nzuri Unaikumbuka Sauti Yangu.